Kabla sijampasukia ukweli mke wa Kilamba, naomba maoni yako katika pande mbili. Moja, tumepokea maoni kwa baadhi ya mashabiki wakiomba House Girl Series iishe, huku wengine wanasema kwa hapa ambapo imefikia inatosha, tuanze kuikoleza wino series mpya ya My Mother. Je, wewe unasemaje juu ya hili, iishe ama iendelee? Then upande wa pili wa maoni yako ni pale ambapo utanijuza mtazamo wako kupitia analysis ya leo. So tuanzie hapa. Huyu mke wa Kilamba mbona anaonyesha dalili za kumtaka Kai, au ni mimi nimewaza mbali sana nje ya fikra zako wewe kama shabiki? Nafikiri angetumia busara kubwa kumwambia Shem aende chumbani mara moja, halafu ndipo Zuu angeitwa na kuambiwa Shem nahisi yupo katika harakati za haraka haraka kwenda kazini, nimemrudisha ndani, kwa namna alivyovaa haijampendeza, hivyo nenda kambadilisha au kamtengeneze vizuri huko chumbani. Lakini kitendo cha kumwambia kuwa Zuu Shem hajavaa vyema mbele yake na Shem anajiona, huu ni unafiki mkubwa sana. Tabia hii sijaipenda sana. Wewe mke wa Kilamba wewe, koma. Nina hakika mke wa Kilamba anamtaka Kai kulingana na uzuri wa maisha ambayo Kai anayaishi na mke wake Zuu. Na pia ukiangalia upande wa mke wa Kilamba kwao bado hakupo sawa, lakini mbona kila kitu kipo sawa? Ni kipi kimepungua pale? Sasa doa limeingia ndani ya nyumba ya Kai. Zuu anaanza kupitia majukumu mazito zaidi ya kule kwa Kendi, yani kulikuwa na kimuhemuhe cha ajabu, lakini huku mambo ni magumu. Hii maana yake ni pana sana. Kwa mfano mkubwa ni pale ambapo tunaona ni kama Zuu hakufundwa vyema na bibi, kwa mujibu wa namna mke wa Kilamba anaonesha. Ama nyie wenzangu mnaona vipi? Ni poa tu, sio? Na imekuwaje mpaka mke wa Kilamba amekuja huku na kuonekana mfanyakazi? Sawa, huenda ni saidia mwali wa siku kadhaa, lakini sio kwa spidi hii. Sio vizuri. Hakika Kai yupo kwenye kipengele kizito sana. Mara Zuu huku nyumbani kimeumana. Haitoshi, mke wa Kilamba ameanza kuonesha vituko na tena yupo boss lady. Da, I say mtihani ni mzito sana. Sema kwa kuwa boss lady kimemramba kule kwa wrong house, basi kunaweza kukawa na amani, ila safari ya Kai kazini imebeba mambo mazito sana na kinaenda kuumana huko. Next episode itakuwa ni tamu zaidi. Perfect. Kama Zatiti akafanikiwa kufika mapema mahali alipo Tasha na kuweza kumkuta Malaika amepiga magoti akimwomba msamaha, tena kwa bahati mbaya asikie neno na kupenda Tasha, nisamehe mwenzako. Unafikiri Zatiti atalichukuliaje jambo hilo? Lakini pia kama akafika na kumkuta Tasha kisha wakaongea wakaiweka sawa, wakaombana misamaha, huenda tukapata faraja kidogo kuwa ndoa itakuwepo. Tatizo linakuja pale ambapo kama Zatiti akamwona Malaika pale, nina hakika lazima atarudi ndani na kumjuza mama kuwa nimemwona Tasha akiwa na mwanamke mwingine, tena ni yule binti ambaye siku ya shughuli alikuwa anaonesha kuwa mtu wa kumuoa yupo karibu yake pale, lakini hakuweza kumuonesha. Je, unafikiri hapo patakuwa na mzozano mkali kiasi gani? Haitoshi, aseme alikuwa anampigia magoti Tasha na kumwambia amsamehe pamoja na kumtamkia neno na kupenda sana, huku vitendo vya Tasha kumfukuza Malaika visiwe na kipaumbele kwa upande wa taarifa ambazo mama atajuzwa na Zatiti. Anyway, tufanye kama Zatiti hatamkuta Malaika na wakaombana misamaha pakawa shwari. Je, wataoana kweli? Ingawa hatujui ndani ya talaka ile kuliandikwa nini, mbona kuna fumbo zito. Kumbuka Chiko aliweza kumkejeli Zatiti pamoja na dada yake siku ile kwa kusema nadhani nyie wote hapo hamjui kusoma, ila karatasi yenu hii hapa chukueni. Hivyo uthibitisho kuwa Zatiti na Tasha wataoana ni kujua ndani ya ile karatasi ya talaka kuliwekwa talaka tatu ama kuliandikwa kizuizi cha Zatiti kutokuolewa na mwanaume mwingine. Nafikiri mpaka hapo umenielewa vyema sana na ubongo umeweza kunoleka kulingana na matukio ambayo nimekujuza siku ya leo. Safi. Karibu Kibox Media, inaitwa Timothy Fimbo, and within the video nitakujuza kuhusu prediction review au bashiri ya matokeo ambayo huenda yanakuja au yatakuja kutokea kwenye next episode ya House Girl Series katika msimu huu wa pili, yani season 2. So far nitakujuza kuhusu mambo ambayo nimeyapenda na yale ambayo sijayapenda, nitayapatia kipaumbele pacha mwishoni mwa video hii, ambacho unastahili kuzingatia wewe hapo. Yes, hakikisha kwamba unaifuatilia series hii kwenye akaunti ya Busati TV mjini YouTube ili uweze kuelewa zaidi kuhusu analytical review zetu kutoka hapa Kibox Media. Bila ya hivyo, hakika unaweza kupata ukakasi kidogo, but usijali, Timothy nipo hapa, nitakunua ubongo ipasavyo mpaka ufurahie kwa kukupatia analytical moja safi sana. Bila kupoteza muda, Sasa twende kazi. Binafsi sijapenda hii tabia ya mke wa Kilamba, kiuhalisia yupo sahihi kufanya hivyo ili kuifunza jamii, and sina hakika kama hajui anachokifanya. Lengo lake ni kumteka Kai na kuanza kupandikiza mbegu za huba, ila kwa mtazamo wa story bado inatuacha njia panda. Kutakuwa na majibu sahihi kama tukajua kwa huyu mke wa Kilamba amekuja hapa kufanya nini na anakaa siku ngapi. Over. Muda huo Tasha asipokuwa makini, talaka ile inaweza mpatia pigo zito. Anapaswa kuthibitisha kabla mambo hayajawa mazito. Ila kiuhalisia ndoa kati ya Zatiti na Tasha ni ngumu sana. Kwa leo sina mengi, drop comment yako ukinijuza. Je, kwa Tasha nini kifanyike? Upande wa Zatiti changamoto ile talaka ambayo ipo kwenye karatasi, yes imeandikwa, lakini hatujui zile talaka tatu ama kuna kitu kingine. Muda huo Malaika amemkataa kuwa hamtaki. Swali ni je, vipi kama Malaika akiolewa na mtu mwingine halafu talaka ambayo Zatiti alipewa iwe talaka mfu? Je, Tasha atamua nani kama sio Kamkondesa Nia? Mimi nipo hapa kupokea maoni yako na kuweza kukujibu pande pa swali. Cha msingi zingatia matumizi sahihi ya lugha fasaha ya Kiswahili, maana ukiandika comments ambayo ina misamiati tata, lugha ambayo umeiandika hakuna ambaye anajua kusoma, itakuwa sio vyema kwa sababu itakuwa imepandikizwa na lugha isiyo fasaha kwa upande wa Kiswahili. Even me naweza kuifuta mara moja kwa sababu itakuwa imekiuka maadili kama Kibox Media Family. See you until the next time, but you may comment by using English language. I will respond it effectively. Ciao.